Karibu Nabii Shija TV kwa vipindi mbalimbali, maombi na maombezi, ushauri pamoja na mahubiri. Usiache kusubscribe Nabii Shija TV. Usiache kusubscribe Nabii Shija TV.
Nipo na mtumishi wa Mungu hapa, tutaongea naye mawili matatu, ajitambulishe, anaitwa nani, ametokea wapi na imekuweje mpaka afike hapa, amefika kuanzia mwaka gani na lipi ambayo ameshuhudia kutoka kanisa hili la Ufunuo. Mama, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Ah, salama. Watanzania wanasema ongeze sauti kidogo, wana hamu sana kukusikia.
Salama, habari za kwako?
Ah, njema. Mama, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Neema Munisi, nimetokea Machame, mimi ni mtoto wa Nabii Shija.
Aha, Machame. Ha, watu wa Machame wengi sana, alafu kuna ndizi nyingi sana.
Ndio.
Ndio maana Nabii Shija anazidi kunenepa kwa sababu anakula ndizi mnamletea na nini.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amen.
Ah, mama, ni kitu gani kisababisha mpaka ufike hapa?
Mimi kwa kweli nilikuwa na matatizo sana.
Ndio.
Baada ya kusikia unabii wa Nabii Shija, ikabidi nije. Nikaja imani hapa, nikafanyia maombi. Kwanza kabisa nilikuwa na mimba ambayo nilikuwa kama ya kipepo. Niliporudi hospitalini kuchekiwa, nikawa ni mimba ya kipepo. Lakini aliponiwekea mkono Nabii Shija kuniombea, ile mimba ya kipepo ikawa imeondoka. Na nikawa nimepata mimba kwa uwezo wa Yesu. Na sasa hivi na mtoto anaitwa Hekima, ambaye jina kutoka madhabahuni.
Okay. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watatu.
Ndio.
Ulipozaa kwanza, wa pili mambo yakaharibika.
Ndio.
Aha. Sawa. Baada ya kupata ushuhuda huu, mume wako yupo Machame, uko naye?
Yupo Machame.
Yeye mbona hajafika?
Anafikaga tu, lakini pia nitaendelea kumpa ushuhuda na naamini Mungu wa Shija anatenda kwa alichokiona kwangu.
Asante sana. Tofauti na hilo, labda uliwahi kuliona lingine kubwa zaidi kutoka kwa Nabii Shija, unaweza kueleza Watanzania kueleza?
Mimi nilichokiona kikubwa zaidi ni amani nilionayo.
Amani.
Mungu wa Shija ametenda makuu sana kwenye mji wangu na kwenye moyo wangu.
Asante. Bwana, hatari sana. Vibwengo. Yale majini maiti, makafara nini, vibwenguzi, majini sio yaliyoshindikanika, mikuli nini. Kwa Nabii Shija hakuna mikuli, hakuna majini, vibwengo, hakuna sijui manini. Hapa ni mwisho. Yaani hapa ni mwisho. Ukifika, bwana, nikupe siri moja tu, mimi mwenyewe leo nimelala usingizi vizuri sana. Maana waga naota mara mavibwengo yamenikamata na ninyonga nini, lakini leo hii nimefika kwa Nabii Shija burudani. Sasa unasubiri nini? Namba za simu zinapita kwa TV yako hapo. Unaweza ukampigia Nabii Shija moja kwa moja popote ulipo, uko ndani ya nchi au nje ya nchi. Wewe ulioko mbali, ulio wapi, unaweza kufunguliwa na mambo yako kaenda vizuri sana. Mama, nataka ufunguke ukweli wa Mwenyezi Mungu, useme ulichoko moyoni kwa Watanzania. Kameramani kama kawaida, Watanzania wamuone.
Asante, nashukuru. Mimi kwanza kabisa napenda kuambia Watanzania kuwa Nabii Shija anatoa unabii wa kweli na sio mzaa wanaofikiria labda Freemason au nini, ila ni nabii anayetoa ushuhuda wa kweli, anaponya watu, anaokoa watu, anafungua watu. Mimi kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimefunguliwa kwenye kanisa la Ufunuo na Nabii Shija.
Asante sana. Basi mama, tunakushukuru sana kwa wakati mwingine, tunakutakia jioni njema.
Asante na wewe pia.
Asante.
Karibu Nabii Shija TV kwa vipindi mbalimbali, maombi na maombezi, ushauri pamoja na mahubiri. Usiache kusubscribe Nabii Shija TV. Usiache kusubscribe Nabii Shija TV.